Miongoni mwa vitu ambavyo Afrika tunajivunia kwenye ligi ya EPL ni msimu wa mwaka 2018 2019, kiatu cha ufungaji bora kilichukuliwa na Waafrika watatu ambao wote walifunga magoli 22. Alikuwa ni Pierre-Emerick Aubameyang kutoka Arsenal, Mohamed Salah kutoka Liverpool na Sadio Mane kutoka Liverpool. Jina langu ni Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia vikosi vya timu zote mbili, Simba Sports Club na Young Africans. Leo ni tarehe 8, siku ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu sana, siku ambayo tunaenda kushuhudia nusu fainali ya Community Shield ama ya ngao ya jamii. Ikumbukwe Simba Sports Club ni bingwa mtetezi wa kombe hili na alimfunga Young Africans kwa mikwaju ya penalty. Je, Young Africans atalipa kisasi ama Simba atalitetea kombe la ngao ya jamii? Lakini pia kuna mchezo mwingine kati ya Azam na Coastal Union. Hiyo ndiyo nusu fainali ambayo itaanza sasa. Wengi mnajiuliza kocha Fadlu ataingia na kikosi gani siku ya leo kwa kuangalia mechi zake za kirafiki, lakini na katika mchezo wa Simba Day. Lakini pia bado najiuliza Miguel Gamondi naye ataingia na kikosi gani, kwa sababu kuna ongezeko la wachezaji ambao wameongezeka hapo. Nani ataanza, nani atakuwa benchi? Twende sambamba upate kujua ni kipi kikosi ambacho mwalimu Fadlu na mwalimu Gamondi wataingia navyo. Lakini kabla tujaangalia vikosi hivyo, wanatupa nguvu Tannice. Hawa ni watengenezaji wa pool table. Ofisi zao zipo Mabibo Hostel, lakini kama unahitaji kuletewa popote pale ulipo, wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini ili uwe miongoni mwa wale ambao wanatumia zile pool table katika masuala yao mbalimbali ya kibiashara na mengineyo. Sasa twende sambamba kujua vikosi hivi, lakini sipo peke yangu, nipo na Kenneth Malila. Kenneth Malila, safi kwema, upo poa?
Kwema kabisa.
Leo ni dabi ya Kariakoo.
Na pia ni 8-8.
Lakini ni nane nane, lakini pia ni siku ya Simba Day.
Okay, Simba Day original.
Simba amezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 original, yes.
Ndio, yes. Na miaka ya nyuma walikuwa wanafanya tarehe 8 bila kujali imedondokea siku gani.
Yeah. Ndio. Tarehe 8 mwezi wa 8. Sahihi.
Miaka hivi karibuni naona ndo wanaenda na trendi ya kibiashara zaidi, lakini kipindi kile ilikuwa hata ikiangukia Jumanne, Jumatano tarehe 8.
Yes. Kibiashara zaidi. Oh, walikuwa na wanafanya. Yes.
Sawa sawa.
Kabla tujaangalia vikosi vyote viwili, kwanza tutazame ni mchezo wa aina gani ambao tunaenda kushuhudia hapa majira ya saa 1.
Linapokuja swala la dabi, dabi ni mchezo ambao unakuwa una dunia yake. Yaani hakunaga dabi rahisi. Yaani labda hiyo sio dabi.
Yes.
Kwa hiyo kwenye dabi hata kama timu inayocheza ni bingwa dhidi ya timu ambayo imenusurika kushuka daraja, bado ushindani utakuwa mkubwa. Na tumeshuhudia kuna muda Espanyol na FC Barcelona, Everton na Liverpool, yes, unaona vitu vya namna hiyo.
Liverpool.
Kwa hiyo inapokuja swala la dabi, as a dabi, hatuwezi tukaenda kupata mchezo rahisi.
Yes. Kwa kuangalia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa kuangalia kikosi cha Young Africans, lakini pia tukirudi nyuma matokeo ambayo waliyapata katika michezo yao mitatu ya msimu uliopita, kwa maana miwili katika ligi lakini mmoja katika ngao ya jamii. Simba alipata ushindi kwenye ngao ya jamii, lakini kwenye ligi alipoteza michezo yote miwili. Unadhani Yanga ataingia na confidence kwa maana Simba amemfunga jumla goli 7-2, lakini pia Simba ataingiaje kwenye mchezo huu kwa sababu tayari alipata kipigo ambacho kilikuwa ni cha tabu kweli kweli katika msimu ambao umemalizika?
Yanga aliwahi kumfunga Simba, Simba ikiwa bora kabisa ambayo ile Simba ya misimu minne iliyosumbua ikiwa kwenye piki ya ubora wao.
Yes.
Yanga aliwahi kucheza mechi mbili za msimu na kufungwa na Simba. Alitoa sare ya mabao 2-2, akaja akamfunga Simba goli 1-0. Kwa hiyo inapokuja kwenye dabi, sidhani kama Yanga watakuwa overconfidence. Wenyewe pia wanaelewa kwamba huu ni mchezo ambao haujalishi huyu yupoje na huyu yupoje. Na hata kwa msimu uliopita kwenye ngao ya jamii, Yanga ndio walikuwa ambao wametoka kufanya vizuri zaidi kwenye ligi, lakini hakuweza kumfunga Simba katika mchezo ule.
Yes.
Kwa hiyo ukija on papers, Yanga ni favorite kiukweli.
Yes.
Current performance, kitu ambacho amekifanya kwenye ligi kuu msimu ulioisha, alichokifanya kwenye kombe la shirikisho, the same kwenye Champions League, japo waliishia katika hatua sawa, lakini unaona Yanga hata kwa namna alivyoondolewa, unaona kabisa ni timu ambayo ilikuwa inapambana.
Sahihi.
Kwa hiyo kwenye makaratasi namuona Yanga ni favorite kwenye huu mchezo wa leo.
Yes.
Lakini ukija kwenye uhalisia, huu mchezo uko 50-50. Bado mchezo ni mgumu sana kutokana na kwamba yes, Simba unaweza ukasema wana timu mpya, lakini kuna timu wachezaji wa zamani wapo, hao wamechanganya vipi, ambao wanaweza wakaanzia kuchanganya kwenye mechi hii. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinaufanya huu mchezo kuwa mgumu sana. Simba anaweza kaingia as underdog, yes of course. Ukiweka hata kwenye mzani sasa hivi Young Africans ndio timu bora kwa hapa sasa hivi Tanzania.
Yes.
Lakini tunapokuja kwenye dabi huwa ina matokeo yake. Yaani kuna matokeo ambayo huwa yanapatikanaga kwenye dabi tu, na kuna mahiro ambao wanaweza wakazaliwa kwenye mechi ya dabi tu, afu baada ya hapo wasiendelee tena kuimbwa na wasionekane sana.
Yes.
Au pia yes, inawezekana ikawa leo ndio safari ya hawa wachezaji wapya kuanza ni gari ndo linaanza kuwaka.
Kina Kibudia.
Mfano Fiston Mayele kachomokea kwenye mechi hizi.
Yes. Sahi.
Wakati Yanga anacheza na Simba katika ule mchezo, kipenzi cha mashabiki wa Yanga alikuwa ni Heritier Makambo ambaye ndio alikuwa amerejea kutokea Horoya.
Makambo.
Lakini Mayele alivyopewa nafasi, ambaye hakuna hata aliyekuwa anamdhania na hakuna aliyekuwa anamtarajia, baada ya kufunga goli siku ile imani ikawepo kwake yeye mwenyewe, kwa benchi la ufundi na hata pia kwa mashabiki. Baada ya hapo ndo akaanza kupata nafasi. Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana kwa upande wa wachezaji, ni mchezo muhimu sana pia hata kwa mwalimu, kwa sababu unaposhinda mechi ya namna hii kuna ile imani ambayo inakuwepo kwa mashabiki, lakini pia hata confidence kwa wachezaji ambao wanautazama huu mchezo kwa ukubwa zaidi, na wenyewe wanapata morali kubwa.
Morale.
Yes, morali kubwa sana.
Yes, kwake Kenneth Malila naamini kwamba mchezo huu upo 50-50 kwenye uhalisia, lakini kwenye makaratasi Young Africans ana nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo huu, lakini pia ameheshimu na kusema kwamba dabi itabaki kuwa dabi. Sasa twende kwenye kiini cha kile ambacho tunakizungumza hivi sasa, kuangalia vikosi vya timu zote mbili. Mpaka sasa kwa muda huu bado wenyewe hawajatoa vikosi vyao, lakini tuna predict, si ndio hivyo? Tunajaribu kuangalia kutokana na wapinzani hawa wawili, lakini kutokana na mambo ya kidabidabi yalivyo na baadhi ya wachezaji gani ambao wanaweza kufaa, basi sisi tunaweza tukahisi ama tukaona ni kikosi gani ambacho kinaweza kwenda kuanza. Tuanze na wenyeji ambao ni Young Africans. Mwalimu Miguel Gamondi first 11 yake unaamini ni ipi ambayo itampa ushindi?
Kwa leo moja kwa moja sioni Yanga kama watakwenda kuzuia katika huu mchezo.
Yes.
Approach yao ya kwanza itakuwa ni kushambulia, yani kuhakikisha wanapata goli dhidi ya Simba, then waje ndo waweze kujilinda. Yani kujilinda hakitakuwa kipaumbele kwao kama walivyocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye Champions League last season. Kwa hiyo kwa maana hiyo na sioni mabadiliko sana na kile kikosi ambacho tumekizoea au ambacho wengi wanakizungumza. Naona golini haina ubishi. Djigui Diarra ana nafasi kubwa ya kuanza katika mchezo wa leo. Naona upande wa kulia Yao Kouassi Attohoula, yes, ana nafasi kubwa na hiyo halina doubt. Kwa upande wa katikati, kutokana na Simba leo kwa aina ya watu wao wa mbele walivyo na kasi, yes, watahitaji watu ambao wapo very sharp katika ufanyaji wa maamuzi pia. Naona Dickson Job pamoja na Ibra Bacca wakianza katika eneo la nyuma.
Kati.
Yes, upande wa kushoto ule ni upande ambao Josh Mutale anaweza akaenda kucheza kule. Kwa hiyo unaweza ukahitaji fullback ambaye yupo sharp katika maamuzi, yani kwamba ambaye anaweza akaenda mbele na anaweza pia akarudi nyuma kwa haraka zaidi.
Akarudi.
Lakini pia kutokana na namna watakavyotaka kuishambulia Simba, watahitaji mtu ambaye anakimbia zaidi kwenye space tofauti kuliko anayekimbia zaidi akiwa na mpira mguuni.
Na mpira mguuni.
Naona Nickson Kibabage hii mechi inaweza ikamuhusu. Yes, kwenye eneo la kushoto.
Okay.
Eneo la katikati Khalid Aucho as normal as usual.
Yes.
Yes, anafaa katika eneo hilo. Yes. Nadhani pia kwa matumizi ya Duke Abuya yatakuwa ni mazuri kwa sababu ya energy yake, lakini pia muda mwingi akipangwa katika eneo la katikati anakuwepo katika lile eneo kuhakikisha kwamba Aucho anakuwa naye pia yupo salama.
Salama.
Yes. Na Mudathiri naona itakuwa beta zaidi akitokea nje kwa sababu ni mzuri katika kusoma mchezo, lakini pia ni kama kuni ya akiba wakati ule ambao timu pinzani wanaweza wakawa labda wamechoka au wamekata tamaa, yeye anaweza akaenda akafanya maamuzi yoyote. Kwenye eneo la utatu wa mbele, kwa sababu Yanga watapendelea sana kucheza 4-3-3, 4-2-3-1.
One.
Yes, na kwenye eneo la juu yao sasa wale viungo naona Maxi Nzengeli.
Yes.
Yes, kwa sababu upande wowote Simba winga zao ni zinacheza kwa kasi sana. Kwa hiyo atahitaji mtu ambaye kama fullback atakuwa ametoka ameenda mbele, basi kama kiungo Abuya au Aucho ameenda kukava sehemu ya fullback, anahitajika huku juu mtu ambaye ana uwezo wa kwenda kukava ile sehemu ambayo kiungo ametoka, na Maxi Nzengeli ana uwezo wa kufanya hivyo.
Sahihi.
Pacome Zouzoua, yes, watahitaji mtu ambaye endapo kama Simba wataamua kukaa nyuma, basi watahitaji mtu ambaye anaweza kufungua zile pattern na ana uwezo wa kufanya hizo kazi. Stefan Aziz ana deserve kuwepo kwenye timu kwa ajili ya yale maamuzi ya mwisho kwenye kupiga au kwenye kuassist. Lakini pia katika eneo la mbele, kutokana na aina ya walinzi wa Simba waliopo, kama Simba atahitaji kufunguka na Yanga watahitaji kuwafunga Simba kwa kutumia transition, naona Prince Mpumelelo Dube, yes, anafaa kutokana na kasi yake na ushapu ambayo yuko nayo. Kwa hiyo first 11 ya Yanga kwangu mimi naona ikae hivyo.
Ikae hivyo. Yes, first 11 ya Kenneth Malila amesema anaona ikae hivyo, na ukiangalia katika hicho kikosi wachezaji wa kigeni ni wawili, Duke Abuya pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Ni wengi kwa kikosi changu, kwa first 11 yangu.
Kwa kikosi chako first 11. Yeah. Wageni ni wawili.
Dube ni mgeni,
Na Duke Abuya.
Ki Azizi ni mgeni, Pacome, wageni, okay, okay, maana kwamba katika waliosajiliwa, okay, yes, ni wawili, ni Duke Abuya pamoja na Prince Dube.
Sio wageni kwa msimu huu. Yes, yeah, ni wawili, yes. Pamoja na Prince Mpumelelo Dube.
Yes.
Sasa hiko ndicho kikosi cha Young Africans ambao ndio wenyeji katika mchezo huu. Sasa twende tukaangalie kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla tujaangalia kikosi hicho, inabidi tuwashukuru wale ambao wanafanya sisi tuwe bora kweli kweli. Hawa si wengine ni Jaba Air Solution International Trade. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Kama unahitaji kufanya biashara ama kama unahitaji mzigo wowote kutoka China, basi wasiliana nao kupitia namba ambayo unaiona hapo chini. Lakini kama pia unahitaji ushauri, basi waulize chochote kile, watakujibu. Ni watu ambao wapo vizuri kweli kweli na wanasikiliza wateja wao vizuri sana. Hata hii jezi ambayo nimevaa nimeagiza kutoka huko China na nikaletwa nao Jaba Air Solution, na wao ndio watengenezaji na wasambazaji wa jezi hizi. Sasa twende tukaangalie kikosi cha Simba Sports Club leo, kocha Fadlu ataingia vipi? Narudi tena kwako Kenneth Malila, tuangalie sasa kikosi cha Simba Sports Club.
Majeraha ya Ayubu Lakred yanamuondoa moja kwa moja kwenye huu mchezo.
Sawa.
Kwa hiyo kwa magolikipa waliopo Kamara, Ali Salim na Hussein Abel, pressure ya huu mchezo na ukubwa wa huu mchezo hautahitaji kubahatisha.
Hussein Abel.
Na pia kwa bahati mbaya sisi nchi zetu si hizi sio mechi za kuwaamini watu. Yaani kitokea kwa mfano golini anakaa labda Hussein Abel au Ali Salim, ujue hawa makipa wote wako na injury. Kitendo cha Ayubu kuwa na injury na then kwenda kusajiliwa Kamara, moja kwa moja Kamara anakwenda kumreplace nani?
Yes.
Ayubu Lakred.
Ayub Black.
Kwa hiyo Ayubu anakwenda kwa nani? Kamara anaenda kuanza katika eneo la lango. Na kwa upande wa kulia sijajua Mwalimu Fadlu anataka kitu gani. Kuna energy ambayo anaitaka ajili ya, kwa sababu Yanga hawatumii wings. Yanga wanatumia viungo ambao wana uwezo wa kuingia ndani. Kwa hiyo beta angeanza na Kelvin Kijili kwa energy yake, yes, anafaa katika eneo hilo.
Eneo hilo.
Kwa walinzi wa kati no doubt Che Malone pamoja na Chamou Karaboue.
Kalabo.
Kwa upande wa kushoto Mohamed Hussein Zimbwe.
Zima.
Yes, kwa experience aliyokuwa nayo pia aina uchezaji wake. Yes, kuna muda of course anajisahau, ni binadamu na yeye, lakini amekuwa na yani anaweza vizuri kuwa organize wenzake, lakini pia hata katika eneo lake ana uwezo, anaweza kuamua kwamba bwana mimi sipandi kutokana na winga huyu, yes, na akaamua bwana kwa leo timu yangu mimi sipandi kwenda mbele, naamua kuzuia. Ana uwezo wa kujiswitch hivyo akiwa ndani ya mchezo.
Ndani ya mchezo.
Katika eneo la katikati, Mwalimu Fadlu kama atakuwa anahitaji kushambulia zaidi timu iweze, basi anaweza akaanza na Okejepha pamoja na Debora Fernandez.
Fernandez.
Kama atakuwa anahitaji timu ambayo itakuwa inakaa nyuma, basi hapo mmoja wapo inabidi ampunguze, aanze Mzamiru. Yes, Mzamiru Yassin.
Kwa Ngoma sioni nafasi yake sana, sijajua kwa mwalimu, lakini kwa upande wangu mimi sioni sana kwa sababu yuko shallow sasa hivi katika ufanyaji wa maamuzi kwenye kupiga pasi, lakini pia hata katika kufanya marking. Na unapozungumzia Young Africans, moja kati ya eneo lao bora kabisa ni ili eneo la katikati.
Wakati. Yes.
Yes, ukilifaa ule mchezo, michezo miwili ya mwisho, ule ambao Simba amefungwa mabao 2-1 na ule ambao amefungwa mabao 5-1, kuna gap lilikuwa kubwa sana kutoka kwa viungo wa ulinzi kwenda kuwafikia walinzi.
Wali.
Yaani Yanga walikuwa wanapita sana lile eneo. Kwa katika kurekebisha hilo sioni nafasi ya Fabrice Ngoma.
Ngoma.
Yes. Na kwa upande wa eneo la kulia, beta zaidi akianza na Edwin Balua katika eneo lile la wingi ya kulia, kwa sababu ana uwezo wa kuingia ndani vizuri na pia ni eneo ambalo yeye amelizoea, na kwa aina ya uchezaji wake kuingia ndani, anaweza akaingia ndani akakeva, anaweza akaingia ndani akapiga cross, lakini pia kuingia kwake ndani kutamfanya Kelvin Kijili kuweza kupita na kwenda pembeni zaidi kwa ajili ya kupiga cross na mambo mengine.
Okay. Yeah. Sahihi.
Kwa upande wa nyuma ya striker, Jean Charles Ahoua naona ana qualify kuanza katika eneo hilo kutokana na mchezaji ambaye muda mwingi anakuwa anaweka mipira kwenye space, na yeye kuna muda anakaa kwenye space anakimbia kama third man runner, kwa hiyo ana deserve kuwa hapo. Wingi ya kushoto Josh Mutale ana deserve kuwepo upande ule, japo kutakuwa kuna vita kubwa, atakutana kule na Yao Kouassi Attohoula. Yes, kutakuwa kuna vita, lakini yeye ndo mtu sahihi wa kucheza katika eneo lile. Na katika upande wa eneo la ushambuliaji hapo karata sasa naiweka kwa kwake yeye Fadlu.
Yes.
Kama itakuwa ni Fred Michael it's okay, kama ni Mukwala it's okay, kwa sababu Fred Michael ndo alikuwa striker tegemezi msimu uliopita.
Yes.
Mukwala bado haja prove. Kwa namna hiyo mwalimu lazima ukae, yani hii nafasi haina yule mtu ambaye moja kwa moja anaweza kusema huyu aingie huyu. Hapana, ile nafasi anaweza yeye akarusha shilingi juu.
Na Fred amewahi kuwafunga Young Africans.
Yes, katika mchezo wa mwisho.
Yes.
Na amefunga funga magoli kwa msimu ulioisha ule. Kwa unaona nafasi zaidi kwa upande wake yeye, lakini Mukwala ni mchezaji mpya na huko alipotoka ametoka na profile nzuri. Kwa hiyo anaweza hapo akabeti yoyote yule akamweka
Yes. Na hiko ndicho kikosi cha Simba Sports Club. Wachezaji wa kigeni kama saba hivi hapa nimeona. Saba ama sita hivi.
waliosajiliwa. Yes.
Yes. Basi mtazamaji wa Data Sports TV, hivi ndivyo ambavyo tumeangalia vikosi vya timu zote mbili katika dabi ya Kariakoo, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club katika mchezo wa ngao ya jamii. Kenneth Malila ametupa tathmini ya mchezo huu, lakini pia ametuambia ni vikosi gani vitakuwa bora kwa timu zote mbili. Tunasubiri muda na wakati ufike tuone, je, walimu hawa wataingia hivyo. Lakini kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula na Kenneth Malila, lakini yule ambaye yupo katika mtambo ama katika kamera ama yule ambaye anafanya sisi tuonekane vizuri sana ni Official Nuru ama Nuru Odo. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.